Juu ya husda yako wewe? Yule bwana, yule mama akamwambia sema. Amekaa kimya. Mfalme akamwambia tueleze, ni mke ni mme? Yule bwana akasema mazito sasa. Hasidi la yasudu, mwenye husda hawezi kufaulu. Mungu anampa ilhamu yule bwana akainama akamwambia mfalme, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtu wetu mkubwa sana hapa katika taifa letu, we ni mtu tunakupenda, we ni mtu una adabu, we ni mtu ambaye mimi hizi samaki nimezitafuta special juu yako. Mheshimiwa mfalme, nimepita sehemu nyingi, wananipa pesa nyingi, lakini nikakataa, nitachoka, nimepeleka kwa mfalme na chenye atanipa ni zawadi. Mfalme, samaki hii ambaye nilikuletea jibu ambalo lipo, niliwaleta special kwa wafalme, si mke si mwanaume. Yule bwana akainama akainuka akamwambia, umeniburudisha sana. We nenda wakuongeze zingine tatu. We nani? Muongezeni zingine tatu. Wakamwongeza zingine tatu. Hasidi kinavimba, atapasuka hapa hasidi. Lakini hasidi haachi, kaingia ndani mpaka wamfukuze demai. Si ndio inakuwaga? Huyu mama hapa atatoka. Si ndio inakuwaga? Huyu mtoto mwanamke aliolewa hapa, kawa mimi ndo mama, walai ataachika kwa mwanangu, kwa kaka yangu hakai. Hiyo yote ni husda mweye, hiyo yote ni husda. Mshauri wifi yako, mshauri ndugu yako, mama mshauri, nao ni kama mwanao, mpe ushauri, waambie mashekhe wamshauri, mjengee. Vitimbi vya wanawake ni vigumu vikubwa. Akarudia, alimuona ule bwana, Mungu akaleta sababu. Ule mama sana vimbana, akamwona ule bwana yuko anatoka na vingorongoro vyake, pesa za zamani, kimoja kikaanguka. Kilipoanguka yule bwana akainama kukiokota. Nisimamie hapa sawa na wakati, nimalize hichi kimoja. Alafu huyu ujumbe mtausambaza duniani, kwa sababu ndio maradhi yako ulimwenguni. Tunaelewana, tunamwahidi Mungu. Baada ya kukiokota ule bwana akarudisha mfuko. Ule mama akasema hapa ndo nampata mfalme. Tizama, anaokota kigorongoro kimoja kimeanguka. Ulimpa tatu zikawa nyingi, umempa sita zimekuwa nyingi. Hivi kile kimoja si angeacha na maskini akachukua? Huyu bwana ana roho mbaya mbaya, bwana haiwezekani, ni kumrudishia samaki zake. Mfalme akasema muiteni. Sema moja ndani ni nani? Simama. Kifaulu vya mama umepata vya baba. Wakenda wakamwita, akasema yule kijana, ya Rabbi, sasa makubwa yamenikuta, nifanye nini Karimu? Akarudi mfalme akamwambia, wewe ni shetani, weka hela yangu hapa. Wewe kinaanguka kingorongoro kimoja, wewe unashindwa kuachia hata maskini, wewe unaweza kunichinja wewe ukanila, weka hapa, kwani nikikaanguka? Alhasudu la yasud, mwenye husda hawezi kufaulu. Yule bwana akainama akasema, mtihani huyo. Alipoinuka kidogo, ndugu zangu, akamwambia mfalme, sikia nikufahamishe, ni kweli niliokota kile kingorongoro. Mfalme, mimi niliwaza katika kile kingorongoro ni wewe baba wa taifa ndo umewekwa pale, na alama ya taifa ndo imewekwa pale. Kilipoanguka mimi nafikiria sawa na heshima yako na utu wako na adabu yako, hichi kingorongoro walevi wanaweza kupita wakakanyaga wakamkojolea mfalme. Kwanza nilikipakusa nikakibusu nikakiweka kwa adabu, usikanyagwe wewe mfalme. Mfalme akasema umenitukuza, wakuongeze zingine. Wakamwongeza zingine. Takbir! Baada ya kumwongeza mfalme akasema, we polisi, iteni watu. Wakaitwa watu, akawambia, ninamtwaliki mke wangu, anaweza kunimaliza ndani juu ya husda zake. Wakati umesimamia hapa sawa na mada. Anamaliza Mtume anasema, thalatha la tustajabu dawatuhum, watu watatu dua zao hazipokelei. Akilul haram, mwenye kula haramu, wa mukthirul ghiba, mtu mwenye kuteta sana, walhasidu, na mtu mwenye husda akiinua dua yake haipokelewi. Allah tusamee makosa yetu, tuweke mbali na husda, weka ucha Mungu kwenye nafsi zetu.
Tupe akhera ndiyo iwe maisha yetu, tuzawadie pepo kwa huruma yako, ipokee dua yetu ya rabbal alamina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.